Mimi kukuita nani anapiga piga tena simu? Mimi kukuita hapa. Unasikia bana? Mimi nimekuita hapa kwa lengo moja. Haya mambo kwa tunakutana kutana huko mitaani vichochoroni. Nikasema mimi na geto langu zuri lile. Angalia mjengo umetulia kabisa. Nikasema kwa nini nisikuite tukaishi wote? Hapo kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya.
Hmm?
Hakuna ubaya.
Maana wewe pale unakaa na dada yako. Nikasema nikuchukue uje. Ndio maana nikakuita hapa. Tuanze maisha wote hapa. Kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya, mimi nimefurahi kwa sababu umenileta kwako na hii stage tu vizuri, wala hamna shida.
Pazuri kama unavyoona, pazuri kabisa. Safi kabisa.
Hata usiwaze.
Na kingine mimi nimekuita hapa. Mambo ya majirani. Achana na mambo ya majirani jirani. Maneno ya majirani achana nayo. Najua watazungumza sana. Oh, Mobimba kaleta chombo, kaoa, wanakuja wengine. Na vinaume vya huu mtaa ni vijinga sana. Vitaanza kunyatia, Kunyatia. Kunyatia. Sasa hiyo kitu mimi sitaki.
Watu waga unaongea tu. Kwa mimi nafikiri kwenye hilo wala usiwaze.
Sawa.
Naelewa kila kitu.
Kingine, uombaji wa hela wa mara kwa mara. Jitahidi ujitahidi kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mke wangu. Zamani sawa, zamani sawa. Lakini umeshakuwa mke wangu, uombaji wa hela wa mara kwa mara hautakiwi. Ukiomba leo juma ngapi? Kaka hata miezi 6, omba tena.
Lakini kuna shida zinatokea za dharura.
Shida gani bana wewe unasema? Kingine, usokwaji. Usokwaji wa mara kwa mara upunguze. Ukisuka leo, kaa hata miezi mingine 4, 5, ndio usuke tena.
Jamani, mbona kama taweza kweli jamani vitu vyote hivi? Mbona kama inakuwa
Wewe tayari unakuwa ni ubavu wangu. Elewa neno ubavu. Elewa neno, wewe ni ubavu wangu. Kingine, haya masuala ya mafuta ambayo mnayopaka paka. Nunua mafuta yako haya shilingi mia ngapi, 500, mia ngapi? Unanawiri, unapendeza. Using'ang'ane kununua mafuta ya 50,000, sio elfu ngapi. Nunua 500. Ndio yaani wewe yale mafuta mazuri yale. Mazuri yale.
Tajitahidi, lakini tajitahidi. Kwa sababu nimeamua kuwa na wewe, tajitahidi.
Hapo hapo.
Tatumia.
Alafu hii. Unaona hii? Unaona hii? Hii sio nzuri kama umeolewa, sio nzuri. Inaweza ikakosea ikamkata mtu. Ikamkata nani?
Sasa sitachakaa.
Ikamkata nani?
Sitachakaa sasa baby.
Sasa uchakai. Yaani hii si kama silaha, hii si kama silaha. Unaweza katika nani nani pale ukakosea ukaikata nani?
Hamna bana, nitapunguza.
Ukaikata Una
Napunguza. Yaani sawa.
Yaani wewe mavazi yako ni madera tu, madera. Usitake mavazi haya kama ya kina nani. Achana nayo, sio mavazi.
Kwa hivi.
Soma kidogo tuangalie, soma kidogo tuangalie. Soma kidogo. Unaona unavyopendeza? Unaona, angalia vitu, angalia. Yaani Mungu kanibariki, Mungu kanibariki mimi wewe.
Sio kama nipamba nje kuchoka.
Ah, wewe uchoki, uchoki. Mimi uchoki. Kila siku kwanza wali pilau. Hujakaa vizuri pilau. Oh, sijui na nini. Wali wa maji. Oh, sitaka nizungumze soda. Oh.
We. Basi nenepa. Yaani dada atanisahau.
Mimi na mapenzi, mimi nikipenda nimependa. Mimi nahudumia, mimi nahudumia wewe. Mimi nahudumia wewe.
Sasa kama unahudumia baby, kwa nini nisuke, nitengeneze kucha, unahudumia hiyo vipi?
Kuna aina za mihudumio, aina. Marahaba, marahaba. Marahaba.
Huyu ndo baba yenu. Nimewaleta. Si ameshindwa kuwahudumia. Huwezi kutuhudumia baba. Baki na wanao. Mimi siwezi kuhangaika, wewe umeshaoa na mwingine. Mimi ndo nikahangaike na watoto. Baki nao baba. Siwezi. Hizi kazi sio zangu. Sio shida zangu.
Nini kinaendelea sielewi.
Yaani wewe unasikia? Yaani mimi
Subiri, yani unyoshe Kiswahili. Habari za kigugumizi, Nyosha maelezo ni kweli. Otherwise na mimi hautoniona.
Yaani usifanye hivyo. Mimi ni kweli. Ni kweli hawa ni watoto wangu. Lakini kipindi cha ujana, ni kipindi cha ujana ikatokea bahati mbaya. Elewa neno bahati mbaya. Basi sasa nitafanyeje? Mimi ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya.
Ujana, ujana, ujana ni maji ya nani?
Watoto wote.
Ni bahati
Unataka kufungua nasari?
Sema si unajua kipindi kile mvua mvua na kakiukiwi haka kakiu kiu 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 ukifanya hivi kiu kiu. Ah, kwa kweli. Yaani wewe nielewe tu mpenzi wangu Mahabuba, eh? Tulehe watu. Hawa kwani wangapi tu hawa? Hawa mbona watoto wachache?
Yaani usiali watoto utanihudumia vizuri au ndo kwa sababu ya watoto na huduma zitasimama?
Mimi nitakuhudumia yaani huduma zinabaki pale pale. Yaani tena nitaongeza maradufu. Mpenzi wangu na wewe na kikorofi hichi ni kikorofi hichi.
Mimi nilikasirika baba. Nilikasirika.
Au usikasirike.
Njoo mama.
Nenda kama mama mdogo, nenda kama mama mdogo.
Ah!
Kabinti kangu.
Mambo.
Haka nikamwe, haka wakati nakapata haka ilikuwa kipindi cha
Wewe mweusi, mbona wewe mweupe? Au mama.
lishe hiyo.
Lishe ndio mweupe. Au anakunywa maji mengi.
Lishe hiyo. Maji mengi. Maji mengi, lishe nzuri, maziwa jowese na nani.
Umejitahidi.
Wana watoto nani wewe nani? Hivi wewe ni James? Ndio James. Nani wewe? Prince. Prince. Nitawapeleka kwa bibi. Akaenda.
Haya, naomba upanga mstari wa kwanza, simama huko. Simamia hapa na wewe simamia hapa. Wewe simamia hapa. Tuna kikao na wewe. Yaani nikwambie kwamba tuna kikao na wewe. Nisikilize. Wewe ni kaka yangu na nakuheshimu. Lakini kitu ulichokifanya sijapenda mimi. Nakwambia sijapenda. Tena kwa herufi kubwa sijapenda tena.
Sasa mbona mimi sikuelewi ndugu yangu? Wewe ni mdogo wangu ndio. Sasa mbona sikuelewi? Sasa mambo ya kusema sasa ni aibu sasa.
Sasa utaelewa. Na mimi leo nimekuja kukuelewesha. Sikiliza ndugu yangu. Umenipa kazi ya kulea hawa watoto mpaka umri wanafikia hao. Huyu ana miaka 10, miaka 10. Huyu ana miaka 7, huyu ana miaka 8. Mimi natoa pesa zangu. Na wewe hawa ni watoto wako. Ukanambia kwamba mimi utakuwa unanipa matumizi. Mara ya mwisho kunipa pesa ni lini? Sitaki ujibu, ni kwamba nimechoka. Sawa? Nimechoka. Huu ni mzigo wako baba. Siwezi, hii kazi siwezi mimi. Nani ataweza hii shughuli? Nani? Eti dada, hata kama ni utaweza. Mtu amekwambia kwamba atakuwa anakupa hela, unawalisha watoto, unawasomesha. Hawa hapa mimi nashughulika. Napiga vibarua, najua kwamba utanipa chochote. Hunipi. Hawa hapa nimekuletea. Sitaki tena. Lea watoto wako. Wewe si ndio unayezaa. Mimi mwenyewe ngumba vile vile. Ningekuwa nahitaji kuzaa, ningezaa kwangu. Lea watoto wako. Kila mmoja abebe msalaba wake.
Unaitika? Aya, ujana.
Nani wewe
Njoni mkae, njoni mkae. Ujana tena huko. Eti.
yani unajua maisha haya.
Ah, kuna cha maisha baba, ujana.
Yani sio kwamba yani mimi ni kutokana na niliwahi kuugua.
Nisikilize, tuachane na kuugua, kupooza, kupararaizi, kufyatuka ubongo. Ay, kwenye hii nyumba unalaza wapi hao watoto wote na mimi na wewe tunalala wapi? Wenyewe watalala wapi?
Lakini nyumba ni kubwa kubwa hivyo.
Kwa sasa hivi ni kubwa kubwa tena, yani maisha kuwa kubwa.
Ni kubwa kubwa.
Gorofa ya nani Mobi.
Sasa mke wangu, mimi kipindi hicho niliwahi kuugua. Katika kuugua sijui akili irukaje, nikawa nazaazaa tu mpaka nikapelekwa kwa mganga, wakaniambia bana usizae.
Akili ziliruka kutafuta watoto kawezi. Ulitafuta watoto akili zimeruka. Uelewi kama unatafuta watoto.
Sijui nilirogwa, yani wewe bana, wewe tusameane. Ah, mbona hawa ni wadogo tu, hawa wanakaa hapo sebuleni.
Tufungue timu ya mpira. Tufungue timu.
Kwa mfano huyu akiwa daktari huyu.
Au nasari.
Akiwa daktari huyu. Huyu akawa nani engineer. Hawakusaidii.
Sitoweza.
Wanakusaidia, eh?
Sitoweza.
Mke wangu tusameane. Ni mami tuoneane huruma. Punguza jaziba. Eh?
Kujenga nyumba ya kulea, ulijua una watoto kijiji kizima. Yaani Kanzengo kote umekabeba wewe. Kwa nini ulishindwa kujenga nyumba kubwa?
Si ndio hili ndio nimeanzisha ujenzi?
Ala.
Ndio tapiga nyumba mimi. Tapiga nyumba. Hutaamini kabisa katika maisha yako. Unaona bwana? Yaani wewe nisamee mke wangu, nisamee. Usiwe na jaziba. Mambo yametokea kama bahati mbaya, ajali haina kinga.
Sikiliza nikwambie. Yaani hapa cha kufanya, labda watoto wabebe wapeleke kwa bibi yake. Alafu huku tuendelee kupambana kutafuta sehemu ya kukaa.
Ehe.
Maana hawa watu waweza watakaa wapi?
Ndio maana kupendeaga wewe, yaani wewe una akili, yani unaona mbali wewe. Moja nani wewe nani? Wewe ni Musa. Nani?
Arnold na huyu na wewe mtaenda kwa bibi, sawa? Hawa tutatafutia sasa namna watakao baki, sawa? Hapo sawa. Kikorofi hichi kikorofi kimke changu. Ah, toto toto.
Hebu huko mimi niache.
Ndio kidogo nashangaa wewe toka lini mambo ya kununa nuna toka lini?
Lakini ungeniambia toka mwanzo wala hata singekuja.
Ah, ndio nilikuwa nataka nije sasa nizungumze. Sema
Sina uhakika wasingekuja nisingejua chochote.
ungejua wewe. Dume dume dume.
Haya.
Shemeji, shemeji. Shemeji, hapana. Nimekuletea watoto wako hapa. Dadangu kanitelekezea hapo watoto. Ameondoka, amekimbia, na wewe uliwazaa wewe. Sasa mimi naomba nikuachia watoto ubaki nao. Mimi siwezi kuendelea kulea watoto ambao sio wa kwangu. Hata wa kwangu wenyewe wananishinda. Sembuse wa kwako. Baki nao tu. Mimi naondoka.
Mama. Haya, njoo hapa kidogo. Sina cha kuongea na wewe mpaka hapa. Sawa? Cha kukushauri tu, endelea kuchanganyikiwa. Sawa. Uwe na siku njema.
Nisubirini hapo. Niende kwa mwenyekiti. Wewe nani? Alafu baba yenu mnamwangalia anawaza, badala mumpe ushauri tunafanyeje? Baba yenu anafikiria mawazo hapo. Yeye badala baba tungefanya hivi tukafanya hivi, mnanipa mawazo. Sasa nyinyi mmekaa kimya mnanisikiliza mimi. Haya sasa mtu baada ya kumpa mawazo mmekaa. Unashindwa kunipa mawazo. Ehe.
Bora tungejenga nyumba kubwa tukamrudisha mama.
Hiyo hela unamrudisha mama yako amenikosa kosa kwenye ua na uchawi wa kibondo. Wewe nani? Tafuta ufagio mfagio hapo. Kwanza maisha upi? Na nyinyi mnazaliwa zaliwa, mnashinda kujibana msizaliwe. Yaani mtu kiherehere unazaliwa, kiherehere unazaliwa. Unakaa unashinda kujizuia msizaliwe. Kidogo tu tayari umeshakuja.